Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme mambo matatu ya kutusaidia jinsi gani ya kumlea mtoto katika njia inayopasa. Jambo la kwanza, hakikisha unamlea mtoto wako katika msingi wa neno la Mungu. Hakikisha unamlea mtoto wako katika msingi wa neno la Mungu. Ukimlea katika msingi wa neno la Mungu, matokeo yake mtoto wako atajawa na hofu ya Mungu. Wingu la Mungu litamfunika. Uwepo wa Mungu utakuwa na yeye katika nyakati zake zote. Kwa bahati mbaya sana, tunaishi katika ulimwengu ambao jamii kubwa swala la Mungu tunaona kana kwamba ni swala ambalo si la muhimu sana. Lakini maendeleo haya ya mwili ndiyo jambo lililo muhimu sana. Kupeleka watoto katika shule nzuri, vyuo vizuri na hivi na vile. Hata mimi Jackson napeleka wanangu katika shule nzuri na vyuo vizuri. Lakini pamoja na hayo, nimewatengenezea kanuni wanayoijua. Mungu anakuwa wa kwanza na mengine yote katika dunia yanafuata. Mungu ni wa kwanza. Mungu hawezi kuwa replaced na maendeleo ya dunia. Mataifa ya Ulaya, kinachowagharimu sasa, ninawaambia wazi, kinachowagharimu sasa ni kuona kwamba wamefika mbali katika maendeleo, wakadhani kana kwamba hawamuhitaji tena Mungu. Kumbe Mungu anabaki kuwa Mungu. Mungu hapimwi na maendeleo hayo ya mwili. Mungu hapimwi na uchumi wa taifa ulivyo. Mungu anabakia kuwa Mungu. Hasa jamii nyingi za wanafamilia, watoto swala la Mungu hawahimizwi. Anaweza akahimizwa tuition, akahimizwa wapi, lakini sio mambo ya Mungu. Na ndio maana wengi tukishawapa kipaimara hawa hatuwaoni tena kanisani. Kweli sio kweli jamani? Wamepotea, lakini huko walikopotea bado wapo katika familia, lakini familia hazioni umuhimu wa kuwahimiza kuja kanisani. Na sasa hivi tuna familia nyingi ambazo wazazi wanakuja kanisani lakini watoto wao hawaji kanisani. Ukimuuliza mzazi utasikia, unajua huyu mwanangu kanishinda hivi na vile. Wakati huo umemwacha nyumbani huko kanisani anaangalia TV. TV anayoangalia kingamuzi umelipia wewe mzazi, umeme umelipia wewe mzazi, kochi la kwako mzazi, chai anayokunywa ya kwako mzazi. Anakushindaje huyu mtu ambaye hata andazi ya 500 hawezi kununua? Shida yako iko kwako mzazi. Mimi nimekulia Pemba, Jackson, kutoka darasa la kwanza mpaka sekondari nimesoma Pemba. Asilimia 95 na kuendelea ya watu wa visiwani, na Pemba ni karibu asilimia 99, ni watu wa imani nyingine. Babu yangu nilichukua jina lake Mzee Jackson alitoka Njombe miaka ya 40 akaenda Zanzibar kuanzisha maisha huko. Kwa hiyo baba zetu pia amewazalia Zanzibar na shangazi zetu. Lakini moja ya changamoto kubwa kwa watu wengi wanatoka bara kuhamia Zanzibar, kufika Zanzibar wanabadilishwa imani zao kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa. Lakini yule mzee akaweka agano kwamba ninakwenda Zanzibar, nitaishi Zanzibar, lakini uzao wangu hakuna atakayepotea. Na kweli, na yule mzee hakuishia hapo, alikuwa na sheria ngumu. Na mpaka sasa nakwambia baba zetu, shangazi zetu wote ni watu katika imani. Hakuna aliyekengeuka. Katika mazingira hayo yule mzee, nakumbuka nikiwa mdogo nikaondoka Dar es Salaam nikaenda kukaa naye huko Pemba. Kufika kule nyumbani yule mzee, mambo ya kanisani yalikuwa sio hiari. Tena ikifika Jumamosi watoto wote lazima muende kanisani. Hata kama hauimbi kwaya, utafyagia kanisa, utasugua vyetezo, utafanya vile, lakini lazima uende kanisani. Hiyo haitoshi. Ikifika Jumapili, sheria za yule mzee zilikuwa ngumu zaidi. Jumapili pale ndani kulikuwa kuna sheria kwamba asiyekwenda kanisani Jumapili hakuna kula chakula. Kwa mimi nilipokuwa mdogo nilijua katika amri za Mungu sio 10, ziko 11, ya 11 asiyekwenda kanisani. Yaani nilijua imo kabisa katika Biblia. Nilikuja nikajua baadaye kwamba huyu mzee kumbe katuchomekea tu, hii haikuwemo. Lakini wakati nakuwa mdogo nilijua katika amri za Mungu ya 11 asiyesali Jumapili hakuna kula. Na zamani kula ya zamani sio ya sasa. Sasa hivi nakula katika hotpot. Zamani unawekwa mkeka mkubwa ule. Sinakumbuka. Sijifanye wazungu bwana. Tena ilikuwa kuna style za kuja kuitwa, sio kama unajua Chiliki. Ukiwa ugali unaitwa wewe fulani, chakula tayari. Kama ni ugali na maharage. Ikiwa siku ya ubwabwa huitwi hivyo. Unaitwa fulani au Chinyuka, shauri yako. Tuliokuwa zamani tunayajua hayo. Ukisikia shauri yako, ujue menu ya leo ni menu ya shauri yako. Kwa hiyo inawekwa katika mkeka. Mnakaa pale ndio mnakaguana nani kasali nani hajasali. Na mara nyingi Jumapili ilikuwa ndio ubwabwa, sababu ukishasikia shauri yako. Kwa Aliweka hiyo sheria kusaidia kumfanya Mungu awe wa kwanza katika maisha yetu. Amefariki, amezikwa pale Pemba kanisani Anglican. Amefariki nikiwa na miaka 2 katika uchungaji. Aliyafanya hayo katika miaka hiyo na hakujua kwamba anamwandaa askofu fulani kwa ajili ya dayosisi fulani katika nyakati fulani kwa ajili ya kanisa la Mungu. Aliyafanya hayo. Ninamheshimu na kumthamini kuliko maelezo. Natamani hata angeongeza amri ya 12, sio ya 11 tu, ya kwamba si kwenda kanisani hakuna kula chakula. Lakini aliyafanya hayo. Nilimuona ni mzee ambaye ni dikteta, sikuwa namuelewa kabisa. Lakini leo nina miongoni mwa watu ninaoelewa kuliko ni wengi ninaoelewa. Wacha mwanao asikuelewe leo, itengeneze kesho atakayokuelewa na kuiona thamani kubwa ya kuwa na mzazi